Naam bwana, karibu tena katika Jittuh Media. Ni muda ambao tunaangazia yale matukio pendwa na matukio trending kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa bwana, jambo ambalo lina trend na ambalo nataka kuangazia siku ya leo ni jambo la Pastor Tony Kapola, jambo ambalo mke wake mpenzi alizungumzia akiwa pale madhabahuni kuwa kuna siku gesi yao iliisha, na alivyomwambia mme wake Pastor Tony Kapola alipuliza ule mtungi kwa miujiza, mtungi ulijaa wa gesi na ikatumika wiki mbili.
Kwa sababu unajua unamuona kabisa huyu mtu hana. Alichukua watu wa Mungu ile bomba akaipulizia pumzi ikajaa gesi, tukapika wiki mbili.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
So ili jambo bwana limekuwa na maoni mengi sana, maoni mengi sana, huku kila mtu akitoa anachojihisi kile cha moyoni bwana. Hebu tuangalie wenyewe hapo, tukianza na mwamba mwenyewe Mwijaku, Jaku Boy bwana alizungumza haya, japokuwa ilikuwa kama utani lakini alizungumza. Hebu msikilize mwenyewe.
Akabuye ujae.
Wewe utamaliza hela wewe, twende.
Muujiza. Muujiza wa baba. Muujiza wa Pastor Tony.
Bwana ndio naenda kupeleka ndugu yangu.
Akaupulize. Kuwa uyaone dunia hii jamani.
Lakini pia bwana Mr. Mwanya naye hakukaa kimya, alilijibu hili swala akitoa maoni yake kuhusiana na muujiza huu ambao una maoni mengi sana. Hebu naye msikilize alafu uone na wewe unapata nini kuhusiana na maoni yake.
Unajua kwa sababu gani mjadala huu wa kupuliza pumzi kwenye mitungi na gesi ikaja umekuwa mkubwa kwa sababu gani? Watu wanajiuliza vitu viwili au vitatu tu. Jambo la kwanza, inawezekanaje wewe na kipato cha zaidi ya bilioni upate changamoto ndogo ambayo inahusu gesi ya shilingi 15,000, 25, 35, 50, alafu uingie kwenye maombi? Wakati huo tukumbuke tafsiri ya maombi ni kuomba msaada kwa kile kitu ambacho kinakutatiza. Msaada, yani changamoto nzito ndio tunamshirikisha Mungu. Mungu, hapa mimi siwezi. Kweli kabisa uingie kwenye katika maombi, Mungu, mbagi sawa, maombi yametii. Malaika katoka kule kwenye katika mbingu kaja kakuwekea gesi ya wiki mbili. Umbali wa kutoka kule mbinguni mpaka huku duniani kilomita ngapi? Upewe gesi ya wiki mbili. Kumbukeni ile hadithi ile ya Jesus. Mikate ilikuwa ni miwili, samaki walikuwa watano. Alipofanya yale maombi walikuwa ni samaki wangapi? Akifanyaga muujiza unakuwaga muujiza kweli kweli, vitu fululu fululu, vitu mchele. Gesi ya wiki mbili, amekuwa mchoyo kwa kiwango gani? Kwa hiyo watu ambao wanajaji, acheni wajaji. They are perfect, they are right to judge it. Mi naomba ndo nipate gesi, unajiuza ndo ununue gesi.
Kwa mtazamo wake hatuwezi kuacha kitu. Alisema hivi, unapopuliza mtungi wa gesi usiache kupiga uno. So unajua tena mzee mwenyewe bwana. Sasa tuangalie mwenyewe Pastor Tony Kapola alisema nini baada ya maoni yote haya ya kupitia ule ushuhuda wa mke wake mpendwa Mrs. Kapola mwenyewe. Sasa bwana yeye alizungumza, hebu msikilize alafu niambie unapata nini.
Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi, yani, it's weird. It's weird kwa sababu sio staili yako. Lakini wewe kuuza mwili wako it's not weird.
Jambo hili bwana, mimi siwezi nikalifanyia mzaa. Mimi kama media, mimi kama sehemu ya Jittuh Media naikuletea tu ujumbe wa vitu ambavyo vipo trending, entertained. So nimekuletea hili jambo hili hapa na wewe udadavue kichwani mwako, then uniambie kwenye comment, hivi hili jambo limekaa vipi? Hebu niambie mwenyewe. Mimi hili siwezi nikakupa jibu au siwezi, kwa sababu hii ni miujiza kama miujiza ile mingine, kipindi cha Yesu, kipindi cha kina Ibrahimu au hivyo wanangu Mtume Muhammad. Sasa hebu dadavua hili swala, linafanana lile swala la kufufua watu, la kufufua, kwa sababu mimi ninavyojua, yani kwangu mimi kuwa bwana miujiza waga inaga maswali. Amefanya muujiza, amefanya. Kama wewe unabisha bwana, ulikuwepo. Sasa bwana, ndio hivyo bwana. Hebu usisahau kushuka hapo kwenye comment uniambie bwana, hili swala wewe kwako limekaa vipi vipi? Shuka hapo chini tukutane uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe na kulike.
Ama kushare kwa wengine ili ujumbe huu upate kuwafikia watu wengi sana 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 sana. Asante kwa kuwa na mimi mpaka mwisho. Ulikuwa na mimi Valentine Junior na hii ni Jittuh Media.